Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua mchango wa kilimo na mifugo katika taifa letu. Ndiyo maana inaendelea kutoa ushirikiano katika shughuli za kilimo na mifugo ili kukuza pato la taifa kwa kiasi kikubwa. Ili kuhakikisha wakulima na wafugaji wanaondokana na changamoto za mazao kuharibika na gharama kubwa za usafirishaji kwa kukosa miundombinu rafiki ya kusafirisha na kuhifadhi mazao ya mboga mboga, nyama na matunda, nimejulishwa kwamba shirika la reli kwa kushirikiana na mpango wa chakula duniani mwezi Septemba 2023 walibuni mradi wa kuwasaidia wakulima na wafugaji kusafirisha kwa urahisi zaidi kwa kununua behewa 8 yenye makasha yanayohifadhi ubaridi, yani referee containers. Mabibi na mabwana na waalikwa wote, serikali itahakikisha inashirikiana na Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Viwanda na Biashara na wadau wengine wote kuunga mkono jitihada hizi ili kuhakikisha upatikanaji wa masoko, miundombinu ya kuhifadhia mboga mboga na matunda pamoja na usafirishaji wa uhakika kwa gharama nafuu ili kuwezesha wakulima na wafugaji kunufaika na kuleta maendeleo katika nchi.
Tunakukaribisha sana Mr. Leonard, na nataka tu nikuhakikishie kwamba you can count on TRC, you can count on me. Yes. Kwa tutashirikiana nao kwa sababu ushirikiano una maana kubwa sana, sio tu kwa taifa, lakini hata kwa wananchi wa kawaida kabisa. Na sisi tunakuahidi mgeni rasmi, hizi facility ambazo tumepewa, na najua zingine tukizitumia vizuri hizi zikawa na matunda, maana yake watakuwa na moyo wa kutuongezea zingine zaidi. Na sisi tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba haya tuliyoletewa tunayafanyia kazi, na bahati nzuri mwenyekiti wa bodi wetu yuko hapa anatusikia. Tunafanyia kazi na matunda wanaona wanachokizamilia, kwamba wakulima wadogo wadogo tusifikirie tu watu wakubwa, lakini watu wa chini tuweze kuwafikiria.